Unaona bwana?
Ndio.
Yaani hii nyumba kiwanja kinaanzia kule mbele.
Ah, pale kwenye ule mti unapoona.
Ehe, unakuja.
Kwani kwanza ni ngapi kwa ngapi?
Eh? Hii ni 40 kwa 70.
Ni kubwa.
Hiki ni kikubwa. Hiki ni kikubwa. Unaona bwana? Hii nyumba mpaka kule nje.
Kule kwenye ule mti.
Mpaka hapo. Umeona?
Lakini sasa hapa kaka, hapa ukitaka kujenga sio kwamba unaweza ukambana paka huyu.
Naam.
Si unaona ukashamaliza kabisa kwake.
Ah! Yaani kaka, hapo unachokifanya napiga tu hapo kutako. Jui! Kumeulalua tena kuta mwingine na jui mpaka mbele kule. Unaweka kageti kako safi.
Basi hakuna shida.
Njooni tu kuone. Unaona? Yaani nyumba hii hii. Yaani hiyo hela ndugu yangu. Yaani kama umepata nyumba ya bure kabisa. Kalo ila hapa bado liko vizuri kabisa.
Naona
Kalo liko vizuri. Unajua wanasema swali nyumba ni choo. Twende kaone choo kwa ndani sasa.
hakuna shida.
Ah, hii nyumba mayai.
Naona ila inahitaji kuchapua chapua. Unaiona?
Haina shida bosi. Shemeji wai.
Wayo.
Wai shemeji. Hapo anapiga tu. Kanaziba. Haina shida hii. Hii haina shida hapo.
Hamna shida.
Yaani kaka bosi, yani katika nyumba zote mimi ambazo nimewahi kufanya biashara na watu. Hii nyumba mayai. Hii nyumba sasa bwana uone ni huku.
Ndio.
Uone huku, njoo uone, njoo uone.
Make nyumba si choo kaka.
Shemeji njoo uone. Nyumba choo bwana, eh? Eh? Umeona bwana?
Ndio.
Yaani kaka, vyoo viko vizuri. Yaani hapo unafanya tu wiring yako vizuri. Unaona hapo nenda TANESCO nguzo ipo hapo mbele. Kama nilivyokuwa nimekwambia.
Sawa, sawa. Hakuna.
Yaani hii nyumba kaka, nguzo iko pale mbele. Wewe unafanya tu unashusha umeme tu. Tap! Eh? Yaani wewe ni kushusha tu umeme tu.
Sawa, hakuna shida, hakuna shida.
Unaingia lala hapo unafanya tu wiring yako.
Hakuna shida.
Hapo wapangaji wote hao wanakuwa wanakulipa wewe.
Hakuna shida.
Wenyewe. Wenyewe. Shemeji.
Karibuni.
Ah, asante, habari zako.
Salama, shikamoni.
Marhaba.
Baba.
Jambo.
Jambo.
Vipi dadako yupo?
Yupo
Naomba unisemeshe basi.
dada? We dada, kuna wageni wako nje wanakutafuta,
Abe. Jamani, nani tena?
Yaani barabara tu.
toka waone.
Nimeona, haina shida, haina shida, haina shida.
Yaani watanakati. Ah, shemeji.
Shemeji. Habari za uzima.
Salama shemeji.
Za toka jana.
Salama za huko tokako.
Ah, salama kabisa.
Shemeji. Kaka habari.
Salama.
Dada mambo. Mgeni karibu.
Asante, mimi nishakaribia.
Sasa shemeji, sisi hatukai. Huyu bwana yupo?
Hapana, bwana mkubwa ametoka.
Sasa kama ametoka tunafanya biashara, maana nimekuja na tajiri ndio huyu hapa bwana. Iko katika tumuite tu mwenyekiti tuandikishane, huyu ni mke wake.
Maagizo katuachia shemeji.
Ndio.
Ndio. Ndio. Karibuni sana.
Asante, tushakaribia.
Sasa kama nani vizuri zaidi, hebu fanya taratibu tu tumalize biashara. Jamaa anataka kuwahi. Unaenda Arusha kaka?
Kaka muda, si unajua?
Anaenda Arusha. Kwa hiyo tunaweza tukampigia mwenyekiti sasa hapo ili tumuite tufanye biashara.
Dakika zipo ngoni.
Hapana shemeji, usimpigie hata mwenyekiti. Sababu kuna mabadiliko yametokea shemeji. Jana tulikaa familia tukakaa, ile hela ni ndogo. Kabidi shemeji tuongezee, ndio mzee kusubiri sana hapa.
Sasa jamani, tumekwisha kubaliana. Mbona mmeanza tena kunibadilikia mimi nionekane muhuni mbele ya mteja jamani?
Mr. Dalali, samahani.
Samahani.
Mbona sielewi kinachoendelea?
Yaani eti anazungumza, unajua mimi nimekuja nikazungumza nao vizuri tukamaliza biashara. Sasa hivi ananiambia kwamba tuongeze tena pesa kidogo. Sasa ndio nataka nijaribu kuweka sawa. Wewe usijali, mimi nitaweka sawa tu. Unaona? Sasa hebu fikiri mimi nitaonekana muhuni mbele ya ndugu yangu hapa.
Huo ni gani shemeji? Eti mdogo wangu hajasema shemeji yako?
Ndio ilivyo, mabadiliko yametokea, inabidi kuongeza.
Niongezee? Yaani samahani. Yaani kwa utumbo huu. Kwa hii miguu hii naiona ina viraka viraka vidonda vidonda. Niongezee mimi?
Ila we
Siwezi kuongezea mimi.
Utumbo ni upi?
Nyie vipi?
tulia.
Mr. Dalali, ongea na watu wako.
Tulia we baba, utumbo gani unaozungumzia?
Hivyo baba, kwa akili zako timamu unaweza kununua hii nyumba kwa milioni 10 kweli?
Milioni 10?
Milioni 10 ndio.
Ah, sasa Subiri kwanza, hebu
Ah,
Haina haja,
Kaka,
sitaki mimi mambo ya kupelekana pale
faragha tunamaliza hapa.
kaka.
baba.
Milioni 10?
Ndio.
Milioni 10?
Ndio.
kwanza niongee naye.
Wewe.
Hapa.
Naomba malize hapa.
Nataka
Hakuna.
niongee naye huyu.
Kaka, hebu nisikilize.
Shemeji
Kaka nisikilize. Nafikiri unanifahamu vizuri, sawa? Yaani ni hivi, siongezi hata 100, sawa? Alafu kwani wewe uliniambiaje? Wewe si wewe uliniambiaje?
Ngoja kwanza didi.
Hakuna ngoja kuliweka sawa, hakuna. Unasikia? Hakuna.
kaka, sikiliza. Hii nyumba ni ya kwangu. Kwa ina maana wewe kuja hapa na kusema sijui uongezi hela, mimi ndo mwenye nyumba. Nikiamua nauza, nikiamua siuzi. Nimesema hivi, mzee kasema kwamba iongezeke milioni 15.
Hebu.
Kama haipo baba, nyumba
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Wewe tulia tu niachie.
Wewe, sikiza nikwambieje. Wewe mimi nimekupa shilingi ngapi? Wewe mimi si nimekupa milioni 30 mimi wewe.
Yaani wewe umepewa milioni 30. Kumbe nyumba yenyewe milioni 10.
Milioni 30?
Wewe
Ndio kapewa milioni 30. Sana shangaa milioni 10 imefika fikaje?
Shemeji.
Sasa subiri shemeji, ngoja basi.
Sasa kaka,
Hebu tufanye.
tulia shemeji.
Hela piga 20 yote.
Sikiza mimi niwaambieni.
kaka
Sasa hapa
Kama ni udalali sio kwa staili hiyo.
mimi
tusilumbane.
yaani hii nyumba mimi niko milioni 15 mimi. Hivi unaona mimi ni mjinga kiasi gani wewe?
Sasa kaka sikiliza. Tusilumbane. Kaka, kama unaona uwezi kununua hii nyumba kwa hiyo hela, baba nenda katafute pengine kule, katafute nyumba hapa tuuzi.
Hebu shemeji subiri basi kwanza.
Unasikia? Samahani dada, mimi sikufahamu wewe. Sawa?
Tulia tu.
Dalali.
Mimi ngoja.
Sasa ni hivi. Sitaki maelezo. Sitaki maelezo. Sasa ni hivi. Mimi siongeze hata 100, kaka, siongeze hata 100, sawa? Wewe kwenye ile hesabu ile ambayo mimi nilikupa yote. Sasa wewe toa kule. Wape. Sasa kuna shida gani? Kuna shida gani kwani? Mimi mpaka mimi najua umeshanipiga. Mimi najua umenipiga. Okay fine. Ongezea basi. Afu ile inayobaki mimi naye tutamaliza. Siwezi nikanunua nyumba zaidi ya milioni 30. Sawa? Ongezea. Alafu hii nyingine mimi na wewe tutajua tunamaliza vipi.
Sasa mimi naongeza inaitoa wapi kaka?
Utajua
Mimi ngoja nikwambie, mimi umenipa ile milioni 30, nikachukua 20 yangu nikatumia, nikabakiza milioni 10 hawa ndio hivyo.
kaka, unatumia pesa ya kwako kaka.
Kwamba wajinga ndio waliwao. Shemeji, nyumba hatuuzi.
Ongeza basi milioni 5 basi.
Siwezi kwa hivyo umenionaje mimi wewe?
Utumbo umechanganya
Subiri basi.
Alafu watu wenyewe hao wana wewe nisikilize.
kabisa kwangu, utumbo huu.
Na shemeji mimi umemleta.
Watu wenyewe hao wanavyoonekana. Wewe.
Nyinyi wapumbavu.
Watu wenyewe wanavyoonekana, hii nyumba ya urithi. Ndio maana imeshindwa kuendelea. Nyumba mbovu kama utumbo.
Nyumba ya mwanaume iko.
Kaka, mimi na wewe kituo cha polisi. Ongeza milioni 5.
Nenda
Yaani kwa hii nyumba ambayo ina vidonda vidonda hii niongeze milioni siwezi.
baba, toka katafute dokta aje avitibu za vidonda, alafu ukanunue nyumba.
Siwezi. Hapo inaonekana hii ni nyumba ya ukoo. Wameshindwa hata kuimaliza.
Sasa
Mbona ameshinda kununua cha kiwanja hicho, kanunua hata hiyo nyumba nzuri ambayo haina makovu.
kaka, bosi.
Alafu dada nawe unaongea sana,
Nini
Nasikiliza,
usikilize huyu.
wewe vipi wewe, sikuelewi.
bosi. Hii yani unachapia chapia tu, unachapia chapia na sipendi kali wewe.
Unachapia chapia. Sasa chapia wewe.
Ongeza basi milioni 5.
Tena uongezewe.
Nimeshakula.
Umeshakula. Sasa ni hivi kaka. Kaka nisikize. Kaka nisikize. Siwezi kuongeza. Kaka unazidi kunikwaza. Kaka ni hivi.
Shemeji, siuzi.
Shemeji
Sitaki mchapio nyumba ina vidonda, nitaishi mwenyewe baba.
hebu subiri kwanza shemeji, naomba unisaidie. Ni stili mimi. Mimi tumekubaliana.
Kaka.
Mimi 20 nishakula, mbaki milioni 10.
Si.
Tupokeni hiyo milioni 10 mimi shemeji nishakula.
Basi pambana na hali yako baba, nyumba siuzi baba, siuzi.
Sasa kaka samani, nakuheshimu.
Hatuuzi nyumba.
Sawa.
Subiri basi kwanza.
Nakuheshimu.
Subiri kwanza.
Twende utajua mwenyewe mbele ya safari, twende.
Subiri kwanza basi, subiri kwanza.
Kaka, usiniletee uhuni mimi unasikia?
Wewe ndio nisikiliza mimi.
Hakuna.
Nisikilize mimi.